Bodi ya maji ya bonde ya Ziwa Victoria imewataka watu wanaoendesha shughuli za binadamu katika vyanzo vya maji katika mikoa sita kanda ya Ziwa kusitisha mara moja shughuli hizo kabla ya hatua za kisheria zijachukuliwa dhidi yao. Kaimu afisa maji ya bodi hiyo Goma Nyamhanga amesema kuwa hatua hiyo imelenga kukabiliana na kasi ya kutoweka kwa vyanzo vya maji katika bonde hilo kufuatia ongezeko la vitendo vya uharibifu wa mazingira. Taarifa ya Amicus Butunga kutoka Mwanza inafafanua kwa kina.
Licha ya umuhimu wa bonde la maji la Ziwa Victoria kiuchumi na kijamii, lakini hivi sasa uendelevu wake unatishiwa na ongezeko la shughuli za kibinadamu zikiwemo za kilimo, uchimbaji wa madini, ujenzi holela pamoja na ukataji ovyo wa miti unaoendelea kwenye vyanzo vya maji pamoja na maeneo oevu. Katika maeneo ya Kilindi Kinanera mjini Mwanza, shughuli za kilimo zinaendelea kama kawaida kando kando mwa Ziwa Victoria licha ya kuwepo kwa sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 inayozuia shughuli za kibinadamu kufanyika ndani ya eneo la mita 60 kutoka kwenye vyanzo vya maji. Hali hiyo inaonekana kumchefua mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella wakati akiweka jiwe la msingi kwenye jengo la ofisi ya bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria iliyoko eneo la Igogo mjini Mwanza.
Karibuni hapa tumeona watu wanavamia kufanya shughuli za kibinadamu kinyume cha sheria kwenye vyanzo vya maji, lakini wote ni mashahidi, maeneo yetu mengi kwenye bonde la Ziwa Victoria yalikuwa na vyanzo vingi vya maji na vyanzo vya uhakika. Kwa sasa vyanzo hivi vimeanza kupungua na maeneo mengine kutoweka kabisa, lakini mamlaka ziko, ofisi za bonde zipo, sijui miradi chungu mzima ya kulinda mazingira ipo, LVEMP wapo, maafisa mazingira kwenye halmashauri wapo, kila mtu yupo na sheria zipo.
Maelekezo yakatolewa kwa mamlaka zinazohusika.
Kwa kutokusimamia mazingira na vyanzo vya maji wakati sheria zipo ni uzembe ambao hatuwezi kuukubali, na nielekeze kila mtu awajibike kwenye ulinzi wa mazingira, na wale ambao wanafanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 zilizozuiwa waache mara moja.
Kwa upande wake, kaimu afisa maji wa bonde la maji ya Ziwa Victoria Ogoma Nyamhanga amesema kuwa hatua zimeanza kuchukuliwa na bodi hiyo.
Tumewatolea wananchi notice wale ambao wamekaa ndani ya mita 60. Approximately sasa hivi mpaka watu ambao tumeshawagawia maji, tumeshawagawia hizo notice kuweza kupisha maeneo hayo wako 210. Ni lazima sasa tusimamie sheria, enforcement. Kama mtu umemuelimisha atakuwa elewi, ni lazima tu atii sheria, kwa sababu sheria hizi ni sheria ya nchi. Sheria ya maji peke yake isichukulie kwamba ni sheria ya idara ya maji peke yake. Hii sheria ni sheria ya nchi kama sheria zingine. Sasa ni lazima kila mtu aweze kuitii.
Ujenzi wa jengo la ofisi ya bodi ya maji ya bonde la Ziwa Victoria umetekelezwa na serikali kwa kushirikiana na wabia wa maendeleo kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1.
Sasa nategemea kwamba ufanisi wa utendaji wa kazi watumishi itaongezeka kwa sababu mazingira ya kufanyia kazi yameboreshwa. Kuna ile dhana ya kulalamika kwamba ai, ofisi sasa hatuna ofisi ya kufanyia kazi.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.